Nasra ameolewa.
Watu kupata laana kwa Mungu vipi huyu mtoto jamani, eh? Juzi tu.
Oya ndugu. Kaka. Yupo huku mama huyo kaja leo ni siku ya tatu siku ya nne nipo naye huku.
Anipigii simu, yani hata mimi nikimpigia simu naambia simu yake haipatikani.
Wala kijijini kwetu hakuna mtu kama huyo anayevaa nguo kama hizi.
Usiniharibie kwanza kakaangu kaja kwa mua na pressure. Naomba uondoke.
Si mwanajeshi. Jifanya kama hawajui kitu mbona.
Chati tena tu hata saa 8. Hata saa 8 za usiku, hata saa.
Yeye alishaondoka.
Kuna kijiji inaelekea kinaitwa Kona Mbaya.
Si sabuni yako aloe, kwani hajakwambia?
Ndugu yangu karibu sana bwana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, karibu.
Umejitahidi ndugu yangu.
Mke wangu.
Umehama.
Abe mume wangu.
Toka na mkeka bwana, kuna mgeni. Bwana karibu bwana, hapa ndo nyumbani bwana.
Usijali.
Karibu.
Haina shida.
Baskeli weka tu hapo paki, hapo baskeli. Karibu bwana ndugu yangu. Bwana.
Karibu
Tandika hapo, tandika hapo, tandika hapo. Bwana karibu bwana ndugu yangu. Karibu, karibu, njoo tukae, njoo tukae. Tandika mkeka mke wangu. Ula mke wangu wa muda sana yani. Tandika mkeka hapo. Bwana Fasu. Bwana karibu. Hapa ndo nyumbani.
Ndo mkeo?
Unauliza nini tena? Ndio shemeji yako huyo. Ndio mama watoto.
Karibu mgeni.
Karibu bwana ndugu yangu, karibu. Karibu Fasu. Karibu tukae, karibu tukae ndugu yangu. Usiogope, hapa ndo nyumbani umefika. Karibu bwana Fasu bwana.
Asante sana.
Karibu hapa ndo nyumbani. Mke wangu.
Bema.
Huyu rafiki yangu anaitwa Fasu. Ni rafiki yangu wa muda sana. Takribani miaka 10 tumepotezana, ndo kwanza nimemwona leo, nimemwona wapi? Kisimani.
Kwenye maji kule.
Tena nimemwona kalala.
Pole, karibu mgeni.
Asante.
Fasu. Huyu ndo mke wangu. Nadhani nishakwambia tangu hapo nimeoa na mji wangu ndo huu na huyu ndo mke wangu. Karibu sana bwana.
Nashukuru kumfahamu. Haina shida.
Sasa mke wangu,
Be.
Kandaandae ndani, mimi ndo kuchukua unga. Kawashe moto, bandika maji, mimi ndo dukani ndo kununua unga.
Haina shida mume wangu.
Mgeni kaja, tumwandalie mgeni.
Haina shida.
Bwana Fasu, mimi natoka kidogo naenda dukani.
Basi haina shida.
Kuwa na amani. Hapa ni kwako ndugu yangu.
Basi usijali.
Haina shida sasa.
Usijali ndugu yangu.
Haya.
Nasra. Nasra. Nasra.
Be.
Umefanya nini? Ina maana umeamua kuolewa?
Nimeolewa ndio.
Sasa kwa nini umevunja ahadi?
Ulifikiri mimi ningefanya nini?
Kwa nini umevunja ahadi Nasra? Tulikubaliana nini? Yaani siamini macho yangu. Sikiliza nikwambie Nasra. Mimi nimekufuata wewe na si tu chengine. Tambua subira huvuta heri, kwangu mimi imevuta shari. Nimevumilia maneno ya watu kusikia umeolewa, lakini katika hili siwezi. Nimekuona, lazima niondoke na wewe.
Sasa kumbe umesikia kabisa kuwa mimi nimeolewa. Halafu umesubutu kuja mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo umekuja kuniharibia ndoa yangu.
Ndoa kitu gani?
Siwezi kumkosea mamangu kwa sababu yako wewe.
Na mimi siwezi kuvunja ahadi yangu juu yako tu. Ukumbuke ahadi tulopanga.
Nimekuvumilia sana, yani nimekuvumilia sana, nimehangaika sana kutafuta mawasiliano na wewe. Huko Ulaya huko mawasiliano kuyapata ni ngumu. Na nitafuta rafiki yako sijui nani J4 yule anachoniambia akijui sijui mara nini, na mfuata dada yako alichonijibu mimi sikielewi. Bado hivi maamuzi yako mwenyewe. Sasa na mimi siwezi kugombana mama yangu. Mimi nilikataa wachumba wengi sana. Mama yangu anataka kunikosea lazi. Ananiambia mwanangu, mimi nitakutolea lazi usipoolewa. Huyo mtu naye msubiri sijui yuko wapi sasa. Ninavyotaja nasema yupo Ulaya. Uko Ulaya mpaka utajua anakufikiria wewe. Hivyo unataka kuniambia miaka ulokaa huko Madagascar ulikuwa unaniwaza mimi?
Siwezi kuvunja ahadi.
Fasu, naomba uheshimu kuwa mimi ni mke wa mtu. Naomba ulielewe hilo. Na yote hayo umeyataka mwenyewe mimi mpaka nikaolewa.
Ah, Nasra, kwa kweli umenikosea. Umenikosea sana. Ungesikia nimekufa, sawa. Niko hai, wazazi ndugu zangu wapo hapa, wazazi wangu wapo hapa. Unatakiwa uwe mstamilivu. Ah, hapana Nasra, mimi naondoka na wewe leo, tuondoke tu. Kumbuka, kumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tunaagana unaenda kuwekwa ndani. Kumbuka mara ya mwisho. Nasra.
Ni sawa unachokiongea. Lakini mimi nimechezwa. Nimeitiwa makungu, nimefundwa. Siwezi tena kuwa na wewe. Nilishakubali kuolewa na nimeshaolewa.
Unasemaje?
Ndio unavyosema, ndio hivyo hivyo.
Ah.
Siwezi kuwa na wewe tena, nimeshaolewa na ni miaka mingi nipo na mume wangu. Kwa hiyo tafadhali.
Hicho unachoniambia sikielewi kabisa, yani sikielewi kabisa. Usiniambie kabisa kitu kama hiko. Unajua jinsi gani nimeliziki maisha yangu kwa ajili yako? Na kutafuta, angalia. Hii kila ninamuuliza mtu, kila ninamuuliza ananiambia mimi simjui, simjui. Lakini ni kwa ajili yako na nimehangaika kwa ajili yako na nimerudi mimi kwa ajili yako. Nasra unaniambia mimi maisha hayo upotea alikuwa na mimi. Sasa kwa nini? Kwa nini wanawake hamuaminiki lakini?
Shida sio kuaminika Fasu. Fasu, umekaa miaka mingi sana hauna mawasiliano na mimi. Nimekataa wachumba wengi sana pale nyumbani. Nimefika hatua mama yangu anataka kunitolea lazi kwa ajili yako. Shida nini sasa? Mama yangu ananiambia kabisa, mwanangu nitakukosea lazi. Na sio lazi ya mama tu, hadi lazi ya makungwi. Nikivuka sheria zao, nilikula kiapo mimi wakati nachezwa. Ilitokea mimi nifanya nini sasa? Mimi ndo yani mimi ndo nishakwambia mimi sasa hivi ndo nishaolewa. Na wala sina mpango kurudi kwako tena. Wewe na wewe jaribu tu kufanya maamuzi yako mengine. Mimi nilishaolewa, siwezi kuvunja sheria mama yangu. Nilimwahidi nitaolewa na kweli nimeolewa. Na mpaka leo niko hapa. Na miaka mingi nipo na mume wangu. Wewe ulipoondoka huko Ulaya sijui wapi huko, ulichokifanya unakijua wewe mwenyewe.
Mimi sikuelewi kwa hilo. Yaani hapa cha msingi tuondoke tu hapa. Mimi nimekufuata. Nimekufuata wewe. Wewe nini?
Haondoki mtu hapa.
Sasa kwa nini Nasra umefanya hivi kwa nini? Kwa nini usivute subira kwa nini Nasra umefanya hivi? Ah. Nimeamini mwanamke unaweza kumsomesha kuanzia ukamgharamia kila kitu akafanya jua akakusaliti. Ndio haya maisha yetu. Maisha gani ya Nasra unaishi? Angalia maisha gani unaishi. Tulikubaliana nini lakini Nasra?
Ndio maisha unaojichagulia.
Sasa mbona unaondoka sasa?
Mamdogo. Mamdogo. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Oh, Liza, karibu mwanangu.
Sasa hizi. Sasa hizi.
Safi za leo, za siku.
Salama tu. Safi tu.
Haya basi ngoja nikachukue mkeka.
Ah.
Mama, mimi nimekuja.
Ndio.
Ujaji wangu mimi sijaja kuchelewa.
Ndio.
Kuna jambo kidogo limenistua.
Ndio maana nikitaka nione, he, kuna nini tena kwa nyumbani?
Mimi na kaka yangu.
Ndio.
Sasa hivi ameoa na mkewe. Sasa yule mke wake
Ndio.
amekuja jana akaja kunilalamikia.
Ndio.
Anasema kwamba nani hivi mimi kuna mkaka anaitwa Fasu ananisumbua.
He! Huyu Fasu huyu mwanangu huyu.
Fasu huyo huyo mamangu.
Ehe.
Sasa nikamwambia anakusumbua kivipi? Ah, ifi yangu mimi yule mwanaume alikuwa kipindi cha nyuma nilikuwa na mahusiano naye.
Ndio.
Sasa hivi mimi nimeshaolewa, kwa nini anakuja kunisumbua pale pale na mume wangu yupo pale pale akijua? Au ni hii hatari?
He!
Ndio maana mimi nimeona kama hatari, ngoja nije nikufuate ifi yangu.
Ni kweli huyu mwanangu Fasu jamani. Hivi leo la nne nzima ninamtafuta hapa hata tumuoni. Kumbe ndo yupo huko anafanya hivyo.
Yupo huko huko anamsumbua mke wa mtu kwa sababu gani? Hivi hajui kama hili tatizo mamangu?
Yaani huyo mtoto kwanza ni mtoto wa watu tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amemweka mtoto wa watu kafundwa kafundika anasikia. Leo huyu Fasu anakuja kufanya vitendo kama hivyo jamani. Akijua mume wake itakuwaje na wale marafiki eh?
Ndio hapo mama, ndio maana nilipokuja kuona sasa hili swala lishakuwa zito kwangu mimi. Bora nikufikishie wewe, labda mwenzangu utanisaidia.
Ni kweli mwanangu amefanya vizuri. Fasu ni mwanangu mimi. Namjua vizuri sana. Mimi ni mama yake mzazi nimemzaa. Kwa hiyo sishindwi chochote juu ya mwanangu Fasu.
Sawa mamangu, ndio maana nimefika.
Haya, mimi nashukuru mwanangu, tuongozane basi unipeleke kwa huyo Fasu.
Mama, mimi naona kama jua limeisha saa hizi.
Hapana. Kwa sababu hili swala shakuwa la hatari. Leo hii umefika huku na yule mtoto kafanya vizuri kakwambia wewe. Tukisema tulale kesho na kesho kutwa limetokea. Naomba tuongozane tu twende.
Mimi mama, mbona saa hizi nahisi kama kuna kitu nilikuwa nafuata hela yangu pale, sasa sijui kama nitawahi.
Hapana mwanangu, yani hilo hela ni swala lingine, lakini hili swala shakuwa la hatari. Yule ni mke wa mtu, hii ndoa atakuja kuvunjisha ndoa ya watu mwanangu. Umefanya vizuri, nashukuru sana kuja kuniambia.
Sawa mamangu, haina shida.
Ah, mimi nashukuru, tuongozane twende. Ah, mwanangu basi ngoja nifunike funike kwanza hapa, tuongozane twende. Nikachukue viatu kwanza.
Tuwai lakini mbali kule sana saizi.
Yule mtoto ana balaa yule, mbona nikienda leo atanitambua?
Tafika muda gani tena jamani? Na kulivyokuwa mbali mamangu.
Hebu twende mwanangu, kweli mbali na ili duka hapa pote ya mbali, sijui atauza nani halikaje. Maana tuangalie bora, tuangalie neno hili kwanza.
Unasemaje wewe? Usipokuja chumbani leo, haki ya Mungu nakuapia nafanya fujo leo.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
hivi viazi vya leo hivi vina gharama huko sokoni.
Kweli?
Sasa kesho kama unakata hivi vipande uangalie. Tena uweke mdomo wa kunguru. Unajua mdomo wa kunguru? Eh? Vifupi vifupi.
Wewe tena na misamiati yako.
Vifupi vifupi usiwazidishie maana nakujua. Viazi vina gharama sana hivi. Ndio hivyo maana sokoni hivi kimoja kimesimama sasa hivi 1000 kama hiki kimoja.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Eh. Sasa uangalie na wewe unapopendaga kuwapendeleaga wateja wako hao. Kila siku nakwambia. Sasa leo hii inabidi itoke hela kidogo mzuri. Sasa uangalie uwe makini.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Wewe Fasu.
Vipi?
Vipi mbona upo kimya sana?
Ah, yangu nimechoka bwana polini huko, si unajua?
Ulienda kule bondeni?
Naenda nimekutana na mambo hata siyaelewelewi.
Nishakwambiaga kule bondeni usiende ndugu yangu, kule hakufai.
Basi ndio hivyo bwana, nimechoka vibaya.
Jamani karibuni dada.
Asante.
Karibu.
Naona unamenya viazi.
Mama.
Be.
Habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Na baada siku.
Safi, karibu mama.
Haya, asante.
Vipi ifi yangu?
Salama wewe, shikamoo.
Marahaba, naona kuna nazi hapo ifi yangu.
Ndio tunaandaa tena.
Haya, kawaida. Haya.
Habari za leo mwanangu?
Ah, mama shikamoo.
Marahaba za siku.
Nzuri, karibu.
Haya, asante.
Dada, mbona saizi usiku?
Unajua mimi mizunguko yangu. Kwa hiyo nimezunguka nimefikia na hapa, nikaona ngoja nifike kabisa mitaa kwenu nije kukuambia shughuli.
Shughuli ya nani tena?
Ah, unajua mpo wao tena na Latifa amekuwa.
Ah?
Shakuwa tayari.
Jamani ongeeni.
Haya. Bwana Fasu.
Naam.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema.
Mzima uko poa?
Mimi niko poa.
Sasa mwanangu uko huko?
Mama nipo huku.
Tangu lini?
Na siku ya tatu leo.
Naona umekuja kunitembelea rafiki yako.
Yupo huku mama huyo kaja leo ni siku ya tatu siku ya nne nipo naye huku. Nipo naye.
Haya, sawa.
Sasa kakaangu. Si natoka bwana. Unajua saa hizi usiku.
Ah jamani. Mbona haraka hivi?
Hapana. Kule nimeacha mazingira tofauti kule.
Wenyewe ndo tunaandaa tena hivyo na nyewe kuja tunakuondoka kweli.
Natoka bwana.
Ah, basi sawa, vipi niwasindikize?
Ah, hapana. Usipate tabu, muendelea na kazi yako kwanza.
Eh?
Basi nakuomba mara moja.
Ehe, we Faso.
Naam mama.
Haya, nipe habari, unafanya nini huku mwanangu?
Mama, mimi yule pale unamuona mwanamke yule ni mpenzi wangu.
He, unasemaje mtoto?
Mpenzi wangu yule mwanamke nimemfuata.
Mpenzi wako mke wa mtu? Eh? Eti, wewe mtoto mbona mpumbavu hivyo? Kwanza ni mke wa rafiki yako. Tayari yule ni shemeji yako. Alafu ni mke wa mtu unasema mpenzi wako. Wewe upo sawa kweli?
Mama, mimi nimetoka naye mbali yule pale, tumpanga mambo mengi, alafu nachangaa.
Sasa
Utoke naye mbali nini mwanangu? Ulinyonya ziwa langu mbona uliacha? Leo ushindwe kumwacha yule ni mke wa mtu. Kama alikuwepo wewe muuaji, kwa nini usimuoe? Unakuja kumharibia mwenzio ndoa yake. Sasa nasema hivi, mimi kanifuata huyu dada. Kaja kuniambia kwa ubinadamu tu. Angalia sasa, kama ingekuwepo huyu mbaya na kaka yake, wewe si ungekwisha kufa, mimi ningesikia tangazo tu. Unatakaje mwanangu? Sasa nasema hivi, kama nimekuzaa mimi mama yako, nimekuweka tumboni miezi 10, kusanya kilicho chako chote, leo hii hii tunaondoka nyumbani.
naomba uondoke. Umenielewa? Ondoka na mama yako. Mama yako kwa kufuata uondoke. Usiniharibie ndoa ya kaka yangu. Umenisikia eh? Wenyewe wanaelewana, wanapendana. Usiniharibie kwanza kaka yangu kaja kwa mua na pressure. Naomba uondoke. Msikilize mama yako alivyoongea hapa, naomba uondoke. Samahani sana.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini kwa ajili yako tunaondoka.
Ndio fanya hivyo, ndo mtoto wa kiume maamuzi yanakuwa ni hivyo.
Sawa, kuelewa.
Haya, kusanya kila kilicho chako tuondoke.
Na hatari huyu.
Huyu mtoto namuona.
Umeona alivyokuthibitishia.
Nashukuru mwanangu, natoa shukrani pamoja na ifi yako. Mimi nashukuru kwa kweli.
Upendo huo upendo gani kwa mke wa mtu? Upendo huo.
Mtoto wa watu kwa kweli nashukuru, amefundwa amefundika. Yule kijana inabidi ashukuriwe tu. Kama ingejua mumeo nafikiri ingekuwaje mimi mwanangu.
Huyu mwanao atakuja kuumia.
Sura yangu tutaiweka wapi mimi mtoto huyu? Huyu mtoto ana balaa. Haya, tuondoke.
Fasu.